Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, tunaambiwa tariqu salata mal'un, mwenye kuacha kusali amelaaniwa. Fi Taurati, katika Taurati, wal Injili, na katika Injili, wa Zabur wal Furqan, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimemlaani mtu anayeacha kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika hadithi nyingi kuhusiana na kusimamisha sala. As-salatu imaduddin, sala ni nguzo kuu ya dini. Dini ina nguzo yake, ili ipate kusimama kuwa barabara, basi ina nguzo yake, na moja ya nguzo ya dini ni sala. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahuddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hatukumwamrisha mwanadamu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini yake. Achane na mambo ya kipumbavu na asimamishe sala na atoe zaka, kwani hiyo ndiyo dini iliyosimama, iliyokuwa wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyosimama. Mwenye kuacha kusali ataadhibiwa siku ya Kiyama na atapata adhabu kubwa yenye kudhalilisha. Kwa hiyo sala ni jambo muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika sala ikisaliwa vilivyo inavyotakiwa basi humwepusha mtu na maovu pamoja na machafu. Tusimamishe sala kwa muda unaotakiwa, tuhifadhi sala kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhusia. Usisali siku mbili siku tatu ukaacha, ukasali Ijumaa hadi Ijumaa. Hapana, Muislamu anatakiwa asali sala zote. Alfarqu bainaha wa bainahu as-sala faman tarakaha faqad kafar. Tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala. Mwenye kuacha kusali hakika huyo amekufuru. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.